Yes up, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, bado niko mtaani, tunaendelea kurandaranda kuzunguka hapa na pale kujua jamaa wenye ndoto au jamaa wenye vipaji vya kufanya vitu fulani. Huyu jamaa yeye ana ndoto lakini pia ana kipaji, lakini sio kipaji tu, ana fani ya kufanya vizuri. Sasa hii mitambo ambayo nipo ni moja kati ya saruni kubwa ambazo wanaziona watu wakubwa kuja kunyoa kwake. Jamaa atajitambulisha jina, lakini pia nje na shughuli anazozifanya, shughuli yake kubwa ni nini? Bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana mtazamaji wa Kakwale TV anataka kujua unaitwa nani?
Mimi kwa majina nafahamika kama Michael Daniel Mtafya, al maarufu nafahamika kama Mick Boy.
Bwana, mimi nitakuta Mtafya kama nilivyosema. Bwana Mtafya, sasa sikia, mimi nataka kujua wewe unajishughulisha na nini?
Yes. Mimi najishughulisha na kunyoa nywele. Mimi ni fundi mtaalamu mkongwe kabisa wa kunyoa nywele.
Wewe umeanza kunyoa nywele mwaka gani?
2010.
Toka umeanza kunyoa ni vichwa gani vikubwa vya watu wakubwa umeshavishika ukanyoa?
Tunashika tu vichwa vya matajiri, baadhi ya matajiri wa hapa mjini. Ila bado tunatamani kuwa na ndoto kubwa ya kuwanyoa watu maarufu wakubwa katika Tanzania yetu hii sana tu.
Okay, nataka kujua ukiwa kama Mtafya, ni vitu gani haswa ambavyo wewe unavipenda viwepo kwenye saruni yako ambayo wewe unafanyia kazi?
Ni vitu vingi. Mfano kwa sababu kwa sasa hivi tunaenda kisasa zaidi. Nahitaji ningepata vifaa vya kisasa zaidi. Mfano ofisi inakuwa na sehemu ya kufanyia massage, kufanyia scrub, ila taratibu taratibu ndo tutafika huko, tunaona ndo tunasonga mdogo mdogo. Ila tunatamani tufike mbali zaidi.
Okay. Okay. Bwana, mimi sio mzungumzaji. Hebu kwanza twende tukaione ofisi ya Mr. Mtafya. Interview yetu inakwenda kumalizikia kwenye ofisi ya Mr. Mtafya. Twende ofisini kwake tukajue vitu vingi tukiwa katika eneo lake la kazi. Hapa tu tuko barabarani. Hebu twende ofisini kwake kwanza. Kwa Kakwale TV kama unavyoona hapa ndio ofisini kwa Mr. Mtafya. Tayari tumeshafika, tumetia team kama Kakwale TV. Sasa Mr. sisi tuingie ndani.
Nataka na picha hiyo.
Ah, okay. Yes up. Bwana umeona eh? Mambo ya design haya. Huyu hapa ni mtu mzima Alikiba mwenyewe. Yupo katika mlango wa mshikaji. Jamaa amembrand sana Alikiba. Tumezoea mafundi saruni wengi wanaweka picha za watu wengine. Bwana, kwa nini umeweka hii picha hapa?
Kwa upande wa kumweka Alikiba hapa mimi nampenda sana kiukweli. Ni msanii ambaye namkubali kitambo kwa sababu ni mpambanaji, ni msanii wa zamani, afu mpaka leo hii bado yuko vizuri yani. Ya, namkubali sana.
Wewe unatamani Alikiba angekuja Swax. Wewe ungepata nafasi ya kumuona Alikiba ungemwambia nini?
Cha kwanza kabisa ningemwomba kwanza nishike kichwa chake kwanza, nimtengeneze. Yaani nimtengeneze kiukweli, natamani sana, ni ndoto yangu kubwa hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ufundi wako wote unatamani uje uishie kwa Alikiba.
Yes. Nije, yani ufundi wangu wote nije niweke pale kiukweli.
Kwa Alikiba.
Yes.
Kwamba wewe umenyoa mtu mkubwa.
Yeah.
Hebu twende ofisini kwanza tukajua Alikiba atakaa au ndo.
Atakubali.
Bwana, tunaingia ofisini kwa Mr. Mtafya. Ah, ise ofisi kweli imekaa ki Alikiba, Alikiba zaidi. Mambo si haya sasa. Bwana, ofisi kama unavyoona imenoga ile mbaya, ofisi imejaa. Bwana Mtafya, hongera. Ni mkono wako au kuna mkono wa mtu?
Nashukuru sana. Hapana, mkono wangu mwenyewe.
Peke yako hapa.
Yes.
Ah, aise umepambana.
Ya, tumeanza kitambo. Tumeanza kupambana kitambo.
Sasa hapa Alikiba akija atakaa wapi mkuu?
Hapa Alikiba akija anaweza akakaa hapa. Alikiba akikaa hapa, kiukweli mimi nitamhudumia vizuri kabisa na atatoka amependeza na nadhani atafurahi mwenyewe kwamba amefanyiwa show vizuri.
Kwamba ni? Okay.
Yes.
Sasa nataka tujue labda wewe mpaka umefikia hapa ni vijana wangapi ambao tayari umeshawaajiri?
Nikizungumzia kwa vijana ambao nimewaajiri ni wengi ambao nimefanya nao kazi, ila wanakuwa kwa muda fulani. Kwa hiyo kuna na mabadiliko yani. Anafanya kazi kwa muda fulani, anakuja mwingine, anakuja mwingine.
Yaani ni waga ni matokeo ya kazi, unakuta labda mtu mmefanya kazi afu labda mmeshindana. Yes, anatoka na kuja mtu mwingine.
Okay, tunataka tujue pia ni nini wito wako sasa kwa vijana wengine, tukiachilia mbali yale tulizungumza, historia yako, ni nini ndoto zako, unawaambia nini vijana?
Kwa mimi vijana ninavyoeleza, tupambane sana kutafuta pesa. Yaani tutengeneze mifereji ya kuingiza pesa, afu tupunguze sana mifereji ya kutoa. Kwa sababu asilimia kubwa ya sisi vijana sasa na dunia sasa hivi tunasema tunaenda kidijitali. Vijana sasa hivi walio wengi wanapenda bata. Mimi napenda kusema bata. Kwa unakuta mtu anakula bata wakati huo hajafanya ile kitu cha kujiwekeza kwamba kuna leo na kesho anakuwa na sehemu yake maalum ya kusema kwamba labda anakuwa anapatia chochote. Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu tupunguze bata, tupige kazi.
Kwa mawasiliano zaidi, mtu akitaka ukamnyoe labda yuko nyumbani, lakini si unatoka,
Hapa tuna huduma hiyo, tunaenda mashuleni, tunaitwa majumbani, na kuna watu wanakuta wanakuwa ni wagonjwa labda wako manyumbani hawawezi kutufuata huku tuliko. Kwa hiyo wakitupigia simu sisi tunawafuata na tunawahudumia.
twende kwa mawasiliano zaidi.
Yes, na mimi napatikana kwa namba zangu za simu kwa Halotel. Namba yangu ni 06 29 12 66 39.
Hiyo ndio namba ya simu.
Yes.
Bwana, shukrani kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, twende nje sisi tukajue ni nini tunakifanya, afu baada ya kwenda nje mambo mengine yanaendelea. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, nilikuwa kwenye ofisi ya kijana ambaye anafanya vitu vya tofauti, anaitwa Mr. Mtafya. Mimi nimeamua kumuita Mtafya kwa kulingana na jina lake. Kuna jamaa pia ni mtu mkubwa mkubwa anaitwa Mtafya hivi. Sasa mimi nimechomekea kwenye Mtafya hapo. Hii ndio ofisi yake, ana ndoto za kuja kunyoa kichwa cha msanii mkubwa Tanzania, king wa mziki Alikiba. Hiyo ndio ndoto yake kubwa. Ufundi wake wote huu siku moja tu amnyoe Alikiba. Bwana, hii inakuwa ni hatari. Alikiba siku ukifika Sumbawanga unana na mshikaji, atimize ndoto aache na kunyoa uongo.
Hatuwezi kuacha kunyoa, tutaendelea.
Sasa vile najua baada ya kutimiza ndoto unaacha.
Hapana, hapana. Kwa sababu unapokuwa na ndoto, unapokamilisha ndoto basi unatengeneza ndoto nyingine.
Mimi nikajua ukishamnyoa tu Alikiba unaacha.
Hapana, hapana, hapana. Unapomaliza ndoto moja unatengeneza ndoto nyingine.
Okay, vizuri.
Na maisha yanaendelea.
Asante bwana.
Asante sana.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV. Nyuma ya kamera ni
Panga.
Director Pan ambaye amefanikisha mkanda huu hapa na picha nzuri kabisa ambayo unaiona video zote. Director Pan, respect kwako. Mimi nakushukuru sana kwa kunimulikia kioo, lakini pia kwa kuchezesha video. Mimi nimekukubali. Asante na bye bye. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Kakwale TV.